Game hii hapa saa 12 kamili dhidi ya JKT Tanzania. Last time mlitangaza ubingwa mbele yao, leo hii round ya tatu tunacheza nao.
Awali yote kwanza ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Jumatatu tulivu, Jumatatu pendwa, ni kama weekend tuseme. Maana wananchi washacheza, watu wanaamua kufanya kazi kwa haraka, waje kushangilia timu yenye madini. Sisi wananchi hatuchekeshi. Sisi ni watu wa kufanya vitendo, sisi ni watu wa kujitoa, sisi ni watu ambao tunahitaji kusakata pointi tatu mapema. Akili yetu sasa hivi kufocus kuchukua ligi ya NBC mapema, lakini pia akili yetu sasa hivi iko kwenye klabu bingwa. Kwa nini nazungumza hivyo? Sasa hivi ukiangalia, ukizungumzia Dar es Salaam Young Africans ni timu ambayo haina mpinzani yoyote Tanzania. Ni timu ambayo kiukweli inakusanya mapato kwa haraka sana, ni timu ambayo ina uchu wa maendeleo zaidi. Sisi wananchi akili yetu na mafanikio yetu na malengo yetu kuhakikisha Tanzania hii, yoyote ambaye anatoka mkoa tofauti na Dar es Salaam akitua Tanzania, jina la kwanza kulizungumza ni Dar es Salaam Young Africans. Timu ya wananchi, timu kongwe, timu ambayo inapiga pasi sambusa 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 za nyama, timu ambayo wewe hata kama una stress umegombana na mke wako unakuwa very smooth, uko yani akili yako inakuwa utimamu ukishafika ndani ya uwanja huu wa KMC. Sisi uwanja huu tumeachiwa na ndugu zetu kwa sababu toka waliposhuka daraja akasema bwana chukueni, kwa sababu uwanja ushakuwa kama kwenu. Sababu ninavyokuambia mpaka sasa hivi tiketi sold out. Kuanzia VIP A, VIP B mpaka mzunguko sold out. Kinachofanya hapa wana utaratibu tena wa kutengeneza mfumo mwingine wa watu ambao walikosa tiketi waingie. Lakini la kuzungumza nini? Sisi wananchi tunajitoa sana kwa sababu tunajisajili kwa kufanya maendeleo kwenye klabu yetu, kuhakikisha leo hii hata ukimpigia simu injinia, bwana injinia leo namtaka Vini JR, anasema si tatizo kwa sababu wananchi mnajitoa. Lakini sisi malengo yetu kuhakikisha klabu yetu ya Dar es Salaam Young Africans kusogea katika zile linki ambazo tunazihitaji. Kama nilivyokuambia awali, ndugu mwandishi, akili yetu, focus yetu zimeelekeza kwenye klabu bingwa, kwa sababu Tanzania sasa hivi kwenye hii ligi ya NBC hatuna mpinzani yoyote. Kama mai wangu ndo kama vijuzi papatu papatu, kapeka kasaidiwa penalti. Sisi hatuchekeshi, sisi tunacheza ball position ndani inaonekana, mpira sambusa za nyama. Sisi sio watu ambao tunabeba fedha familia. Kilichotokea juzi ndugu yangu Shetani, kiukweli kilichotokea juzi niliumia sana, maana kupiga simu Shetani, Shetani angalia madudu hayo.
Oh yo. Naam.
Mwisho wa siku watu oh, sisi hatubebwi.
Ni kweli.
Sisi tunafanya kitu ambacho hata mtoto mdogo akikaa anasema da, kweli baba yangu au kaka yangu alikuwa sahihi kuipenda hii timu. Shetani, hebu waambie ndugu yangu
Mimi nataka nisemeje? Mimi kila mtu ana maoni yake kwenye mechi. Mimi nilikuwa nasema wana Yanga tunavyoshangilia kumfunga Simba, kushangilia sui Mtibwa, tunashusha brand ya Yanga Afrika. Kikosi cha Yanga ni kikubwa. Huku nje wanatuangalia hivi, hawa Yanga ni wakubwa, timu kubwa ya dunia, alafu wanashangilia Mtibwa, wanashangilia JKT. Nilikuwa naomba wana Yanga, tutapomfunga Simba sui Kagera tushangilie, tuseme hey, kawaida. Tusubiri kumshangilia tutapombomoa Mamelodi Sundowns.
kabisa.
Zile timu za nje. Wewe angalia ka timu kubwa duniani, Yanga imo. Narudia ni tena, leo tukimfunga JKT tushangilie, dunia huko watatucheka huko. Sasa hii timu kubwa wanashangilia JKT. Mtu mmoja kama Shalulile unajua ni shilingi ngapi? Ni mabilioni ya hela ametupwa pale.
Kwa kumalizia niseme kitu kimoja. Yule Shaulile tulimwambia baba, hebu naomba usionyeshe kwanza makali yako. Hizi mechi mbili tatu usionyeshe makali yako. Tunachoomba sisi tukikutana yule mtu yule mai wetu yule mai wetu yule mai wetu yule, nataka uwaonyeshe kwamba yeye uma, kwa sababu huwezi kufanisha na mchezaji wao yule nani unamhitaji yule.
Ni kweli?
Alafu wewe kwa stori za haraka haraka nimesikia yule steka wao alikuwa mchezaji basketball yule.
Naam.
Ndio maana anakimbia kama swala.
Ila mimi kila mtu najua tunarudi pale pale. Nisikilizeni. Wana Yanga ndachokisoma ndo hiki. Tajiri alisema hela iko benki. Nataka niwafungueni wana Yanga. Maana ya hela iko benki ni kwamba kikosi cha Simba ni kibovu. Kwanza hela zile za benki za kuongaonga marefa ndo ziko benki. Wana Yanga tufunguke kwamba sasa hivi Mo anataka ubingwa kwa kutumia nini? Hela ziko benki.
Onga.
Maana nataka niwaambieni wana Yanga, mkiona Simba imeshinda, ujue marefa watu kule wameshatiwa hela.
Wanasema ongo.
Tuangalie ile inawezekana Simba alianza kucheza na nani? Sina Kagera. Simba anaweza kumfunga Kagera. Marefu ameongwa. Zile hela ziko benki ndo zinaanza kufanya kazi. Singida dakika ya 15 Chama anaweka. Marefu ameshapewa chao.
Ila nikwambie kitu kimoja. Kwa timu ambayo imetimia, lazima kuanzia benchi la ufundi mpaka uongozi wenyewe mpaka mashabiki mpaka wachezaji, kifikra kiakili lazima wametimia. Sasa wale ndugu zetu wana sikoseli, wale ndugu zetu akili yao cha kwanza wanawaza familia yao, cha pili wanawaza tutaishi vipi. Kwa nini nazungumza hivyo? Wewe haiwezekani mechi tatu kwa red card tatu. Sasa hiyo game bonanza.
Kadi hapa hii.
Yeah. Hebu onyesha kadi yao.
Kadi hizi hapa tumeamua kuja nazo kabisa ili wasihangaike, maana huku jukwani kuna mashabiki pia wa Simba wanatusumbua. Sasa hivi kutusumbua ni umeme.
Kabisa.
Sasa hivi ni umeme, yani hatusubiri kadi apewe mchezaji kule, kwa sababu timu haina muunganiko kuanzia kwa viongozi mpaka washabiki. Kwa hiyo sasa hivi ukitusumbua ni umeme.
Wenzenu wamerejea Meja Isamuhyo, wamekimbia uwanja wa Uhuru kama nyinyi mlivyokimbia kule.
Yaani labda nikwambie kitu kimoja. Wale yaani unajua kwambia mfamaji haishi kutapatapa. Kwanza Isamula, kwanza nikwambie kitu kimoja, ishakutimuliwa waga kule. Kwa sababu yale mambo yao ajabu ajabu, kuna vitu walivifikia mle. Nikwambie tu ukweli. Sisi tumesajili wachezaji experience, tumesajili wachezaji ambao wamekuja kuisaidia Yanga. Sio kuitetea Yanga, kuisaidia Yanga. Kwa nini nazungumza hivyo? Sisi tumesajili wachezaji ambao waadilifu, wapambanaji. Sisi Yanga tuna hela kuanzia mashabiki. Nakwambia kwa sababu gani? Hebu iangalie jezi. Angalia uzi. Angalia hili wigi. Hili wigi lina thamani kubwa kuliko klabu ya Simba.
Thamani yake shilingi ngapi?
Thamani yake inazidi, yani nikizungumzia hela ya Kenya ni sawa sawa na I mean kama 600,000. Unajua 600,000 ya Kenya sana shilingi ngapi?
Ili wiki 600,000 ili wiki.
600,000 ya Kenya ili wigi. 600,000 ya Kenya. Sisi tosha. Sisi mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans hatuna stress, hatuna shida ndogo ndogo. Hapa hata tukiamua kiingilio 50,000, sisi hatuna shida kuingia. Hivi ninavyokuambia hapa mzunguko wa miaka 30. Tuweza kwa nini nasema nyinyi watu wa Yanga mnaenda, tukasema sio tatizo letu, sio shida zetu. Kwa hiyo sisi tunawakilisha nchi yetu, tunawakilisha timu yetu. Sisi hatudanganyi kama mtoto mdogo kwamba pesa iko benki. Leo hii mtoto mdogo unamwambia nenda shule, nitakupa 500 kesho nenda shule. Sisi tunajitoa wenyewe, sisi mashabiki tuna pesa. Na ndio maana niwaambia watu, sisi tunavyotuona mashabiki wa Yanga, starehe ya kwanza ni sisi na wake zetu nyumbani.
Bas.
Starehe ya pili kuja kushabiki Dar es Salaam Young Africans.
Bas.
Starehe ya tatu ni kazi.
Bas.
Umeelewa? Kwa hiyo sisi tunavyotuona tuna shida ndogo ndogo. Sisi tunakuja kujiburudisha, tunakuja kufurahi. Tunapiga boli, sambusa, nyama nyama ndio kauli yetu.
Bas.
Boli nini?
Moja.
Sambusa nyama nyama.
Boli nini?
Sambusa nyama nyama.
Hatuna shida ndogo ndogo.
Mimi nataka niwaambieni wana Simba, mwaka huu Simba ikikosa ubingwa, Mo lazima anyang'anywe timu. Lazima. Hiyo ni lazima. Lazima anyang'anywe nini? Timu. Mimi nawaambieni kweli TBC 1. Kazi mwaka huu ipo. Kazi mwaka huu ipo. Mimi ninachotaka niwaambieni wana Yanga, Mo sasa hivi kajipanga kuchukua ubingwa kwa njia ya nini? Alivyosema hela iko benki, wana Yanga na wana Simba wengi hawakuelewa kwamba nimwekeni hela benki kwa ajili gani? Niongeonge mle. Tunaanza kwanza, Simba kapewa kadi ngapi? Ya kwanza ya Kagera, kaja kule Mwanza. Ina maana kwamba wanatuziba sisi wana Yanga ili tuseme Mo ananunua mechi kwa Simba anapewa kadi nyekundu. Uongo, wanatia hela mle. Wanatia nini hela? Sasa hivi kinachofanyika, kila mwana Yanga akiona Simba ameshinda mechi, ni zile hela bilioni 300 ambazo nimesema tajiri zinafanya kazi mle. Hatukumuelewa tajiri Mo.
Ngoja mzee anataka kusema nini?
Mimi nasema Mo ametuzunguka, anasema hela ipo benki, kumbe sio benki. Yeye anatudanganya, wachezaji hana, yeye anatoa jezi lakini wachezaji hana. Ndio maana anapata kadi nyekundu nyingi sana.
Hawana nidhamu.
Hawana nidhamu.
Mimi niwashukuru, tukutane baada ya mechi sasa, si ndio?
Sisi nasemaje wana Yanga hapa Tanzania TV hii online TBC tu basi. Hii ndio TV ya watu inayopendwa na Mungu. Ukifuatilia na Mungu mwenyewe anakunyoshea riziki.